Dada yangu Ras Dr. Angelina Lutambi, waheshimiwa ma-DC wote mliokuwepo hapa, waheshimiwa wakurugenzi wote, viongozi wote mliokuwepo hapa, niseme kwa ufupi kabisa, karibuni Mbeya. Jiji la Mbeya liko vizuri, jiji la Mbeya linaendelea kumeremeta, na jiji la Mbeya liko tayari kuyapokea mashindano kama ambavyo mmeona tumeyapokea. Tuko tayari kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda salama, kila kitu kinakwenda vizuri, ili bingwa ambaye anapatikana apatikane kihalali kutokana katika mkoa wetu huu wa Mbeya. Mheshimiwa Waziri, nikukaribishe sana Mbeya kwa mara nyingine na mara nyingine, ujione kwamba Mbeya ni sehemu yako. Vivyo nikupe salamu kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Spika ambaye ni mbunge wetu wa jimbo la Mbeya, kutokana na majukumu yalikuwa yamemzidi wakati yuko bungeni, lakini anasema yuko pamoja na wewe, naye nakukaribisha sana Mbeya. Kwa hiyo kwa umoja wetu na ushirikiano wetu tunasema karibu Mbeya, utuzindulie mashindano yetu ili vijana hawa wenye hamasa kubwa na kazi kubwa ambayo mkuu wetu wa mkoa ameifanya iweze kunguruma na kumeremeta katika nchi yetu na wengine waige mfano. Mheshimiwa Waziri, niseme tu kwamba mara nyingi Mbeya tumekuwa tunaanzisha mambo halafu wengine wanaiga. Umesikia vijana wamesema kuna timu yetu ya Tukuyu Stars hapa iliwahi kuchukua hata kombe. Kuna timu yetu ya Meko hapa iliwahi kufanya maajabu. Kuna timu ya Mbeya City hapa imewahi kufanya maajabu. Kwa hiyo Mbeya mara nyingi huwa tunaanza halafu wengine wanafuata. Mheshimiwa Waziri, niseme tu karibu sana Mbeya. Asanteni sana.
Makofi, makofi kwa mstahiki.